Anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Njia ya kwenda wapi? Njia ya kwenda mbinguni. Njia ya kwenda wapi? Ndiye njia ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoishi hapa ulimwenguni, njia ni Yesu. Nikienda mbinguni, njia ni Yesu. Anasema mtu hawezi kufika kwa Baba pasipo kupitia mimi. Njia, kuna njia iliyo hai na njia iliyokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna njia iliyo hai na njia iliyokufa, lakini Yesu Kristo ni njia iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Njia ya Yesu ni njia iliyo hai ambayo inaweza kukufikisha mbinguni, ambayo inaweza kunifikisha mbinguni, ambayo inaweza kuniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo inaweza kuniokoa. Njia inawezekana ukaona njia kama hii inapita hapo hivi ni njia, lakini hii njia unaweza ukaenda nayo ikawa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kutembea kwenye njia ukafika mahali kagota. Maana yake, kwa mfano, kipindi cha kilimo unakuta kuna njia inapita pikipiki, inapita magari, inapita watu, iko mashambani. Wakati ukifuata ile njia, kuna mahali utafika, mahali mashamba yalipoishia, ile njia nayo imefika mwisho wake. Hiyo ni njia iliyokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwisho wake ni hapo. Na wakati wa ile njia inatumika wakati gani? Inatumika wakati wa kilimo. Wakati ambao sio wa kilimo, ile njia haitumiki. Kwa sababu gani? Siwezi kwenda shambani kipindi ambacho sio cha kilimo. Naenda shambani kipindi ambacho ni cha kilimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaenda shamba kipindi ambacho sio cha kilimo? Hakuna. Watu wanaenda shamba kipindi cha kilimo. Sasa ile njia ambayo inaendea shambani kipindi cha kilimo, kipindi ambacho sio cha kilimo, ile njia imekufa. Ukienda kwenye ile njia utapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haipitiwi na watu hiyo njia, huko ndani utakutana na nyoka, utakutana na machatu, kwa sababu imefunga ile njia, imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa njia ya Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo yeye ndiye njia ya kweli na uzima, hiyo ndiyo njia ya kufuatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Niko hapa, ninahitaji uponyaji, ninahitaji uzima, ninapaswa nifuate njia ambayo huko mbele napokwenda kuna uzima. Njia iliyo hai bado hujaelewa. Hebu fungua kwenye kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua Waebrania 10 mstari wa 20. Waebrania 10 mstari wa 20.
Waebrania 10 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake.
Amen. Njia ile aliyotuanzishia, njia iliyoje? Iliyo hai. Maana yake kuna njia zimekufa inayopitia wapi? Katika pazia lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Njia inayopitia katika pazia. Ninapozungumzia pazia, maana yake tunarudi nyuma kidogo. Pazia la hekalu. Katika Agano la Kale kulikuwa na pazia la hekalu ambalo lilikuweko na sanduku la agano. Kwenye lile pazia la hekalu kulikuwa na patakatifu ambapo makuhani walikuwa wanakwenda kuomba, na kulikuwa na patakatifu pa patakatifu ambapo kuhani mkuu alikuwa anakwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile njia ilikuwa imekufa. Ile njia ya patakatifu ilikuwa imekufa. Njia ya patakatifu pa patakatifu ilikuwa imekufa. Kwa sababu gani? Ile njia walikuwa wanaenda kwa kumwaga damu za wanyama. Ile njia ilikuwa mpaka kuhani mkuu aingie kuombea watu kwa njia ya kumwaga damu, na akikosea akiwa ametenda dhambi, na yeye anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu Kristo anakuja baada ya kusulubiwa pale msalabani, pazia la hekalu likapasuka. Pazia lililopasuka, njia ikawa wazi. Maanake kila mmoja ana nafasi ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani aliyetengeneza ile njia? Ni Yesu Kristo. Ndio maana anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba ila kwa kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu hawezi kuwa na uzima wa milele isipokuwa kwa kupitia Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Yeye ndiye aliye hai. Nini naweza nikaulizwa, dini yako ni dini gani? Mimi nasema dini yangu ni Yesu. Sasa ukasema kwa nini niitwe dini yangu ni Yesu? Kwani wewe unaitwaje? Wanasema mimi naitwa Mkristo. Mkristo ni nani? Na Yesu asifiwe sana. Mkristo ni nani? Ni wa nani? Kristo ni nani? Kristo ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Sana. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ni Yesu huyu ambaye ndiye njia. Nini? Nataka kwenda mbinguni. Mbinguni naenda kwa njia ipi? Naenda kwa dini ipi? Naenda kwa dini ambayo ni nani? Ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali kwenye Biblia kulipoandikwa dini fulani inapeleka watu mbinguni. Anayempeleka mbinguni mtu ni nani? Yesu, anayesema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hafiki kwa Baba ila kwa kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye majina yote jina lake ndilo jina lililo kuu kuliko majina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaposimama kukemea pepo, unaposimama kuombea mgonjwa, unaweza ukasema na kuamuru wewe pepo, toka kwa jina la Godi, pepo haitatoka. Hata jina lako uitwe ni rais wa dunia, haliwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Rais wa dunia sasa hivi ni nani? Anaitwa nani? Sasa hivi anaitwa Trump. Si ndio rais wa dunia? Tumia jina la Trump sasa hivi. Yaani pepo hayumbi wala hatetemeki wala shetani hatikisiki, kwa sababu eti ni rais wa nini? Wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hafiki kwa Baba ila kwa mimi. Huyu ambaye ndiye njia, kweli na uzima, yeye ndiye anayeleta baraka. Huyu ambaye ndiye njia, kweli na uzima, yeye ndiye anayeleta mafanikio. Huyu ambaye ndiye njia, kweli na uzima, yeye ndiye anayekuwezesha uingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anafika mahali anasema mambo hayaendi, hayawezi akaenda kwa sababu unatembea kwenye njia ambayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema naenda Dar es Salaam, kumbe unaenda shambani. Zote ni barabara, kila mahali kuna njia, lakini iko njia ya kweli na uzima, ambayo hiyo njia ni Yesu Kristo. Na hiyo njia ni ya namna gani? Ni njia iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia iliyo hai, njia inayoweza kutengeneza mambo. Sasa saa hivi unaondoka, unatembea, unaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeokoka, unaenda mahali wapi? Nataka sasa hivi nielekee kwa mfano Arusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelekea Arusha. Unapokuwa unaelekea Arusha, tukiwa hapa Arusha ni wapi? Si tunaenda hapo hivi. Ndio tunaenda wapi? Arusha. Sasa wakati unaenda Arusha, njia ya Arusha ndio hiyo, lakini njia ya Arusha tunapotoka hapa tunafika sehemu moja inaitwa wapi? Njia panda ya Himo, si ndio hivyo? Ukifika pale njia panda, je, si kuna zote si barabara si zina lami? Njia ya Arusha iko wapi? Hakuna kibao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kibao cha kukuelekeza. Kwa hiyo ukifika pale wewe unaweza ukachanja mbuga ukaelekea wapi? Rombo. Nini? Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hafiki kwa Baba pasipo kupitia mimi. Ndio maana baada ya mtu kuokoka, akishaokolewa, anapewa Roho Mtakatifu, ili yule Roho Mtakatifu Njia iliyo sahihi ambaye ndiyo Yesu Kristo. Ndio maana wasomi ni wengi. Hata mimi ni msomi wa Biblia. Kwa habari ya Biblia hata mimi nimesoma ingalau kiasi, na mimi na degree. Si kisomi hicho, lakini hicho kisomi ni hewa. Roho ambaye anayekuongoza kwenye njia ya kwenda ambaye ni Kristo, kama hayupo utapotea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu Roho analetwa na nani? Yesu aliwaambia wanafunzi wake, sitawaacha nini yatima, nitawaletea msaidizi ambaye huyo ndiye nani? Mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anatufundisha usije ukapita njia ile, pitia njia hii, pitia njia hii. Lakini kwa kusoma neno, wasomi wa neno ndio watendao dhambi, wasomi wa neno ndio wazinzi, wasomi wa neno ndio wasengenyaji, wasomi wa neno ndio wanaosema uongo, wasomi wa Biblia hao hao ndio wanaoroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Si watu wanasoma Biblia na kuroga wanaloga. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Ndio maana imani zingine tunaona hii Biblia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshaona zile imani, unaumwa, kwa jina la Yesu toka. Nani kakwambia Biblia inatoa pepo? Nani kakudanganya? Bwana Yesu asifiwe sana. Anayetoa pepo ni Yesu. Yesu anasema ninatoa pepo kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Mimi mtu nikimwona anashika Biblia, anaombea kwa Biblia, najuaga huyu ni feki, hajaokoka, kwa sababu hajamjua nani? Yesu. Biblia haiombei. Makaratasi haya nani kakuambia yanaponya?